Mko tayari kujitangaza kimataifa?
Nashukuru kwamba toka tumeanza kuziboresha filamu zetu za Kitanzania kutoka katika lugha ya Kiswahili na kuwekea subtitle kwa lugha ya Kiingereza, na tunashukuru kwamba wakazi wetu, ndugu jamaa na marafiki ambao wako nje ya nchi wanajaribu kukitangaza vizuri Kiswahili kupitia fasihi hiyo ya Kiingereza. Kwa hiyo niseme kwamba tumejipanga, kwa sababu sasa hivi kumeshakuwa na ubora mkubwa sana kupitia mambo ya editor. Tuna maeditor wasomi kupitia kazi hii, tuna macameraman wasomi, tofauti na ile mwanzoni ilikuwa tunalipua lipua tu ili mradi tu ushuti, lakini kwa sasa tuna watu makini na imani kwamba Watanzania wataweza kupata kile kitu wanachokipenda na kitu kizuri.
Na Libet?
Mimi kiukweli kimataifa itafika siku tutafika, lakini tunahitaji support ya serikali ili tuweze kufika kimataifa. Kwa nini nasema support ya serikali? Kwa sababu moja. Kama utakuwa unafanya kazi alafu upati mafanikio ya ile kazi unayopata, ngumu, hatuwezi kufika. Kwa hiyo tunahitaji support ya serikali. Serikali wa support, yani watu wafanye kazi wapate mafanikio kutokana na kazi wanazozifanya, na serikali iweke mkono wake, basi kimataifa tutafika. Lakini kama tasnia itakwenda kama ilivyo sasa hivi, kimataifa hatufiki.
Tutarudi tena hapo katika swala zima la serikali. Na ubora wa picha pia unachangia sana kupeleka filamu kimataifa. Na sasa hivi mtu akiwa na kamera chake tu kidogo, wengine mpaka kwenye simu wanafanyia kamera. Vipi kuhusiana na swala la picha?
Swala la picha, kuna watu ambaye wao hawajui.